Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa, asubuhi hii ya mapema ya siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2020, napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Hapa mezani tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti yokata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Email akaa pabaya Yanga. Huyo ni kocha Email akaa pabaya Yanga. Hapa nasema kwamba Morrison Yanga watinga polisi, pacha wa Yondani aingia mitini. Aha, okay, mambo ya michezo na burudani. Hapa Msimbazi waitia presha Namungo. Okay, ni presha ipi? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. EF Geita mguu sawa, du Steven Mwijaku wafichua kutoswa kura CCM. Okay, hapa nasema kwamba Serie A uko katika Serie Ligi ya Serie A leo Ijumaa ni AC Milan vs Atalanta ambayo game litapigwa saa 4:45 usiku. Hapa kwa chini tunaona habari picha hapa Meddie Kagere anasema Kagere tulieni mzuka unakuja. Kagere huyo anasema tulieni mzuka unakuja. Hiyo ni ahadi kwa mashabiki wake wa Simba. Gazeti la Mwana Sport tukiligeuza nyuma huko katika tetesi za mastaa juu, hapa ni mzuka sana. Miamba wakikabidhiwa kombe la Premier, mashabiki wang'arisha anga la Anfield. Okay, napendeza. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe hilo mwanga wa jamii, katika kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Chadema yajifungia kuwajadili wanachama waliotia nia uraisi. Okay, hapa habari picha tunaona hapa chini nasema kwamba moto wa JPM wa waponza vigogo 9 TAKUKURU wasimamishwa kupisha uchaguzi, tume huru ya undwa kubaini madudu gharama za ujenzi. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Okay, mchujo wa viti maalum ubunge CCM washika kasi. Naam, hapa sema kwamba NEC yafungua pazia la uraisi ubunge udiwani. Okay, naam, tukigeuza nyuma ile gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma hapa anasema kwamba Email akerwa Katwila kujiuzulu. Huyo ni kocha Email akerwa Katwila kujiuzuru. Hapa anasema kwamba Simba yabanwa Mkwakwani ni baada ya kugawana pointi kati kati mechi ya ligi kuu bara iliyojaa ubabe nguvu muda wote. Okay, hiyo ni kati ya Simba na Coastal Union, hiyo mechi iliyopigwa jana huko Mkwajuni, Mkwakwani. Okay, naam. Tuende gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu siku ya Ijumaa kabisa leo karimu, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba NEC yapuliza kipenga rasmi uchaguzi mkuu, yatoa ratiba uchukuaji fomu za uraisi, ubunge na udiwani, yaanika majimbo ya uchaguzi 264 kata 3956 zitakazo shindaniwa na vyama. Majina ya majimbo matatu yabadilishwa. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba ziara ya Magufuli ya ngoa 9 TAKUKURU. Okay, taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 au ya ngoa 9 TAKUKURU. Okay. Twende gazeti la Mtanzania ili tukuligeuza nyuma kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Stino kuiachia Kibenten Reo. Aha, Stino yo msanii. Hapa sema Msuva huyo Ufaransa. Naam. Napendeza. Simba ya kwama kwa Coastal Union wawa ala red card. Okay, ni mchezo uliokuwa unatumia nguvu kidogo, yani kila kitu kiweza kuonekana Waliweza kupimana nguvu wa vijana kama jana uliweza kuona ili game. Jeuri ya mtibulia Morrison, jeuri ya mtibulia Morrison. Okay, tuachane hilo gazeti la Tanzania, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo. Habari Leo hili gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba serikali yazuia dredi, viatu virefu, kucha ndefu ofisini. Napendeza. Bosi wa TAKUKURU akunjua makucha. Okay, akunjua makucha vipi? Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba JPM kuweka historia uchaguzi mkuu 2020. Wenye vituo waonywa kulangua mafuta. Aha, okay. Habari Leo ili kurasa za nyuma upande wa michezo ya burudani nasijuza kwamba Mbappe agoma kuondoka PSG. Aha. Okay, Yanga yaweka kiporo cha Moro mgogoro. Yanga yaweka kiporo cha mgogoro. Simba kama sio mabingwa. Okay. Mambo ya michezo na burudani hayo. Gazeti la Uhuru tuliangalie siku ya Ijumaa leo, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Uhuru Media Group ao Uhuru ndani ya M-Pesa. Okay, inapendeza. Uhamiaji yapandisha vyeo maofisa 815. Okay, Red JD aibuka. Okay, Red JD huyo aibuka. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 23. Okay, Kipyenga ubunge viti maalum chapulizwa. TAKUKURU sasa yaanza kujing'ata. Okay, hatua hiyo imelenga kuondoa madoa ya uwepo wa viashiria vya rushwa kwa baadhi ya watumishi wa taasisi hiyo ambao imeaminiwa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. NEC kuanza kutoa fomu za urais Agasti 5 mpaka 25. Okay, EWURA yatangaza vita dhidi ya walanguzi mafuta. Okay, hapa anasema uchunguzi utakuwa wa kihistoria. Huyo ni IGP. Naam, gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo ya burudani najuza kwamba kina Samatta wanabaki hivi VPL. Naam, hiyo ni swali la kujiuliza. Yanga kuvamia Iringa leo. Okay, Sputanza yataka nidhamu. Sputanza yataka nidhamu. Ni nidhamu ipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 22. Dodoma FC na Gwambina. Dodoma FC na Gwambina zaonywa. Okay. Naam, tuende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tume ya uchaguzi ya wataka wenye sifa kugombea. Maagizo ya JPM nyumba za TAKUKURU. Watumishi 9 wasimamishwa ni kupisha uchunguzi wa thamani halisi za majengo 7 yaliyojengwa na taasisi hiyo. Brigadier General Mbungo afumua kitengo cha usimamizi wa miliki, aunda tume huru kuchunguza ndani ya siku 7. Okay, inapendeza. Profesa Kabudi, Tanzania imejipanga kukabiliana na uhalifu wa kimataifa. Okay, Jamvi la Habari kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Azam FC ya wakataa Morrison na T Shishimbi Kabamba, wasema Morrison hana kiwango cha kutisha. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa upande wa habari inasema kwamba vita ya China Marekani ya hamia sayari ya Mars. Okay, nani ni nani uchaguzi wa rais muungano? Kama kawaida taarifa hiyo unaipata katika ukurasa wa 8. Bado tu gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba waliopata 0 CCM wafunguka, walalamikia ufinyu wa muda, wenzao kukutana na wapiga kura mapema wakidai ni mazingira ya rushwa. Okay, mambo ya siasa yo. Profesa Lipumba achukua fomu kwa nia tena urais. Naam, okay. Tugeuza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani nasema kwamba ligi kuu bara mambo magumu, Lipuli safi, sakata la Bernard Morrison Yanga rafikia patamu. Okay, vigogo LBA wachuana kusaka rekodi Dar es Salaam.
Naam, okay. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba gazeti huru la kila siku hii kwamba neki ya puliza kipenga cha urais ubunge, TAKUKURU yajipanga kunasa watoa rushwa Kilimanjaro. Profesa Lipumba ajitosa tena kugombea urais. Okay, siri ya wabunge CCM kubwagwa hadharani, utoro majimboni, kutotatua kero za wananchi na uwazi kwenye kuhesabu kura ni miongoni mwa sababu zilizowaumiza wawashauri wabadilike. Okay, habari picha hii hapo. Mtifuano bunge CCM wahamia viti maalum. Okay, gazeti la Majira kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Simba Coastal Union zashindwa kutambiana, Ndanda Alliance mbao Zakaria kutikavu. Okay, hapa nasema kwamba Yanga walalamika waamuzi kuwahujumu. Naam, hao ni ndani taarifa za michezo na burudani. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Ijumaa kabisa. Kale magazeti yao unapata hapa hapa mubashara. Bila kusahau jamani, leo tumepata taarifa ya kusikitisha asubuhi hii, alfajiri hii, japo ni tukio limetokea jana usiku. Mzee wetu hatuko naye. Mzee wetu hatuko naye, rais huyo mstaafu Benjamin William Mkapa. Nadhani mengi tutakayoweza kuyapata tutaweza kuwajuzeni hapa hapa Ngosha TV, na hiyo taarifa tutawaleteni rasmi muda si mrefu. Basi asanteni sana kwa kunitazama na kuangalia chaneli yetu hii, na watakieni Ijumaa njema na iliyotulivu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.